Bwana, mimi ni Braziliano kwa Tomeo Sijo, tangazaji la MBL Online TV. Ni kwamba moja kati ya safari yangu imenikutanisha na moja kati ya mashabiki wa R1 na hapa tuko katika maeneo ya mashabiki wa Mauzo Dragon. Ni kwamba Mwamba, mambo vipi?
Safi brother.
Uko poa? Jitambulishe katika studio yetu ya MBL Online TV.
Mimi kwa majina naitwa USB OG.
Yes, USB OG, ni kwamba siku ya leo ni kitu gani ambacho kilikwenda kukufurahisha dhidi ya mchezo ukiwa umepigwa kati ya Hala Mahuzo dhidi ya R1 mabingwa?
Ya sisi kama R1 mchezo upo vizuri sana na naamini tutafunga.
Unaamini kwamba mchezo huu kabla ya dakika 90 mtafunga?
Yes, tutafunga.
Na ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia mashabiki au mafani wote wa Dragon Alama Huzo?
Mashabiki ya Mauzo cha kwanza hawajui chochote.
Mwambie yule pale anaangalia.
Yaani ni mdomo tu, hawana lolote. Kwanza timu yenyewe ni mbovu bro. Ya ni mdomo tu. Yaani timu ni mbovu sana.
Mpaka sasa hivi nikiangalia matokeo ni 0-0 dhidi ya Alama Huzo, na ulidai kusema kwamba timu ya R1 mnatoka kwenye ubingwa. Sijui nafasi yenu ni ipi mpaka sasa hivi?
Ya nafasi yetu ipo vizuri, lakini wachezaji wamejitahidi, so ndio tumeenda sare hivyo hivyo tu.
Ndio mmeenda sare.
Ya.
Bwana, toa salamu zako kwa mashabiki wa Alama Huzo.
Ya Alama Uzo, mjitahidi, lakini timu yenu bado ipo chini sana. Na mjui chochote, mkiendelea na mdomo hamtofika sehemu yoyote ile. Ya.
Ya, asante sana. Na timu ya R1 vipi kwa ushauri wako?
Ya R1 ipo vizuri, ina mchezo mzuri, wajitahidi hivyo hivyo, ila wasitie mdomo mbele.
Bwana, ni kwamba ushauri wa Mwamba hapo kama gisa amekwisha kudai, na mimi hapa ni Braziliano kwa Tomeo Sido. Imefika hitimisho ya kipindi za mchezo na hizi ni dakika za lala salama kabisa kwenye mchezo wa Halama Uzo dhidi ya R1 mabingwa. Matokeo ni 0-0 katika uwanja wa zoni ya 14. Niangalilie msongamano wa watu jinsi walivyokuwa wamejitokeza kushuhudia kitu gani ambacho R1, pengine matumaini yalikuwa mengi katika timu ya R1, lakini jua kwao ndo kama hivi, jua limebanwa na tumaini nalo limekwisha kufungwa. Nani atakayekwenda kuibuka kuwa mshindi katika michuano hii? Ni kwamba mashabiki walikuwa wengi sana mno, walijitokeza kwa wingi, lakini mambo yakawa ndivyo isivyo. Na mashabiki wa Alama Huzo kama jinsi mnavyoona. Sister, mambo vipi?
Safi.
Poa.
Niko poa.
Tambulisha katika studio yetu. Mimi naitwa Braziliano kwa Tomesido. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Amida Baby, natokea kijiji cha B2.
Yes.
Ya, napenda mechi zetu gesi zinavyoendelea.
Yes, asante sana. Kitu gani ambacho kilikufurahisha kwenye mchezo wa siku ya leo? Kutoa sare au vipi?
Leo imenifurahisha, wachezaji wamevaa fresh, wamepambana mpaka tunaombea Mungu waendelee kupambana.
Na kitu gani ambacho unaweza kuambia wachezaji wa Dragon Alama Huzo?
Mimi naombea Mungu, kile nawaambia wapambane, wazidi kupambana hivi hivi, wasipowi.
Asante sana. Na zidi ya R1 una kitu gani cha kuambia mashabiki wa R1 na wachezaji kwa pamoja?
Mimi nawaambia RN nayo ijitahidi pia hivyo hivyo. Yeah.
Asante sana kwa muda wako.